Wananchi kwa pamoja walikubaliana kuanza ujenzi wa shule ya msingi kama kipaumbele chao cha kwanza. Wazo la kujenga vyumba vitatu vya madarasa lilianza mwaka 2013 na utekelezaji ukaanza mwishoni mwaka 2014 ambapo wanajamii walianza ujenzi rasmi. Lengo kuu la kuanzisha jitihada hii. Lengo la jitihada hii ilikuwa ni kama ifuatavyo. Namba 1, kupunguza umbali mrefu wa watoto kufuata elimu ambapo kitongoji cha Chambasi hakukuwa na shule ya msingi, hivyo jamii ya Chambasi ilitegemea sana watoto kwenda kusoma katika kitongoji cha Msimbu ambacho kipo umbali wa kilomita 6. Namba 2, kuwepo kwa kikwazo cha daraja bovu ambapo kipindi cha mvua hakuna gari wala mtu yoyote aliyeweza kuvuka upande wa pili kufuata huduma yoyote. Namba 3, kutekeleza sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo imeeleza mtoto anastahili kupata huduma ya elimu ndani ya eneo lisilozidi kilomita 3. Namba 4, kuongezeka kwa idadi ya watu katika kitongoji cha Chambasi ambapo kulipelekea msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi Msimbu. Na namba 5, kupunguza utoro wa wanafunzi shuleni ambao ulikuwa unapelekea ufaulu wa wanafunzi kushuka.
Kwangu ni machache kwa sababu leo ni siku ya kazi na kazi iliyokuja hapa tumeiona, kwa kweli ni kazi kubwa na nzuri sana, tunahitaji tujipongeze. Wakati nakuja hapa nilionyeshwa shule ambayo vijana wetu walikuwa wanaenda kusoma, na changamoto ya kile kidaraja nayo na mimi nimeiona. Kwa hiyo yote mliyosema kwenye risala na mimi nimeiona. Lakini upongeze sana uongozi wa kata chini ya uongozi wako Mheshimiwa diwani na madiwani na wenye viti wa mitaa na wananchi kwa uamuzi huu mzuri ambao na nyinyi mmefanya wa kujenga shule na kufikia hatua hii ambayo tumefika sasa. Jambo hili linaendana na dhana kabisa ya serikali ya awamu ya tano ya wananchi kushiriki katika maendeleo yao wenyewe. Na sisi katika ngazi ya wizara, majukumu yetu sisi ni kuja kuamsha hari na kuja kuwaunga mkono pale wananchi ambapo tayari wamejitolea nguvu zao wenyewe. Nimeisikiliza taarifa yenu kwa umakini mkubwa sana. Mpaka sasa zimetumika takriban karibia milioni 45 mpaka 47. Halmashauri imechangia kati milioni 3 haizidi milioni 4 pale. Kwa hiyo maana yake ni nini? Zaidi ya 80% ya kazi yote hapa mmefanya nyinyi wana Nsimba. Hongereni sana. Hongereni sana. Kwa hiyo naamini sisi ndio tutakuwa na uchungu na shule hii. Si ndio? Jasho letu sisi wenyewe. Hii sio mali ya serikali, hii ni mali ya, na ndio hiyo dhana ambayo tunataka sasa iwe. Kwani serikali maana yake ni nini? Serikali inawekwa na nchi kwa ajili ya, ndio maana ya serikali. Serikali inawekwa na wananchi kwa ajili. Kwa hiyo bosi hapa ni nani? Bosi ni nani? Bosi hapa ni mwananchi. Sisi wote tusingefika hapa kama nyinyi mngetukataa, si ndio? Lakini la pili ambalo nilikuwa nataka kulisema katika hili, huko mbele tunapokwenda na dhamira ya rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, saa nyingine mnaweza mkasema kauli zake hazipendezi, lakini anataka kuturudisha katika misingi. Kwa wazee wale wa zamani wanajua kwamba maendeleo hadi tuliofikia hapa sasa ni jasho na damu na nguvu sisi zetu sisi. Hapa katikati tulifika tukalega. Kila kitu kasema ni jukumu la kwamba serikali tujengee shule. Choo kimebomoka nyumbani kwangu, serikali wajibu wake kuja kufanya hivi. Kuna taka ambazo zinazunguka nyumba zetu, jukumu serikali ni nani? Sasa na sisi basi tujitoe. Hatua tuliofikia hapa ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Na kwa kweli na mimi nawapongeza sana. Yetu ni kwamba vijana wetu na sisi wasome, wafaulu vizuri, na hiki kitongoji chetu kiwe kitongoji cha mfano katika elimu. Yote haya yanawezekana. Si ndio?
Yote haya yanawezekana tukishirikiana kwa pamoja kati ya viongozi pamoja na wananchi.